Wazee, mambo vipi? Kama kawa. Nimerudi tena kwa mara nyingine, na jana nilizungumzia swala la issue ya international artist na nini, na baada ya kuzungumza pale niliona comment nyingi, sio nyingi actually, hata mkipita pale kwenye ile post international kwamba AliKiba ni international sio international, mtakutana na comment ambayo mtu anasema global international, yani anamaanisha Diamond ni global, AliKiba ni international. Then kuna mtu mmoja alinifuata mpaka DM akanambia, mzee, kama ni AliKiba ni international artist, basi Diamond ni global artist, yani msanii wa global. Mimi nimemwambia ngoja nitajaribu huenda watu wengi pia wanafikiri kama hiyo kwamba global artist Diamond ni msanii wa global, then AliKiba ni international, yaani kimataifa. Huyu ni global, huyu ni kimataifa. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Global, Diamond sio msanii global. Diamond ni msanii wa kimataifa ambao yuko njiani kwenda global. Global, ukimention global wala bila kutaja sifa, manake ni msanii ambaye ana ushawishi dunia nzima. Dunia nzima, taifa lolote unaweza ukafanya show Filipino, unaweza ukafanya show Thailand, unaweza ukafanya show China, yani bila stress yani. Wewe unatangaza tu show. Mfano wa wasanii ambao ni global, utamtaja Beyonce, utamtaja Drake, utamtaja Chris Brown, utataja akina Travis Scott, ushanielewa? Akina Kanye West, wale ni global. Akina Rihanna global. Akina Cardi B global. Umeshanielewa? Na global wasanii wanatofautiana. Kwa mfano Africa tuna wasanii ambao wako global stage ya mwanzoni kabisa. Kwa mfano hawa akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido. Nina uhakika kuna sehemu pia wana uwezo wa kwenda kufanya show wasipate watu. Yaani hiyo ipo. Manake hawajafika stage za kina Beyonce, kina Lady Gaga, akina Taylor Swift, unaelewa vizuri? Hawajafika level hizo za kina Chris Brown. Umeshanielewa? So maana yake ni kwamba Diamond still international. Yaani hata nikikutajia hivyo, nikikuwameshenia akina Drake, akina Chris Brown, tayari utaelewa tu Diamond stage hizo hajafika. Yaani hahitaji, yani kufika global ndo stage ya mwisho ya mafanikio kimuziki. Yaani pale ndo unaanza kutengeneza hela zako. Na ndio maana wale washikaji wa Marekani ambao wako global, wasanii wote ambao wako global, atakaa tu hata bila kutoa ngoma hata mwaka. Akija kutangaza tour, watu wanajaa kwenye tour yake. Licha ya kwamba kwa mfano umeona juzi Usher Raymond ametangaza tour na Chris Brown, wanazunguka dunia nzima. Usher Raymond katoa ngoma mara ya mwisho lini? Wale ndo wako global. Umeshanielewa? Sasa wasanii wengi wa Afrika hasa wa Nigeria wako kwenye stage ya mwanzo ya global. Nyinyi wenyewe mtaniambia, mtajua kabisa fulani ni global, fulani sio global bila mimi kumention jina. Sasa Diamond yuko international, ila yuko kwenye stage kubwa international ambayo yuko kwenye stage ya kuingia kwa global artist. Global artist brother hafanyi hata promo. Juzi Kanye West katoa album yake, kafanya show kwenye Sofia Stadium au Sofia Stadium. Amehangaika hata hiyo show imezungumziwa dunia nzima. Album ya Kanye West imezungumziwa dunia nzima. Amefanya promo, amemlipa mtu. Yaani wale hawana mambo ya kufanya si promo. Dunia nzima wakifanya jambo, dunia nzima ina react. Sisi bado tuna wasanii ambao wako kwenye stage ya kulipa ma content creator. Content creator hajulikani hata Kenya, hajulikani hata Uganda, ile unamlipa ile ya kufanyia promo Bongo. Still bro, huwezi kufika level ya Drake. Kwa mfano ukija kwenye masuala ya content creator, mtu kama IShowSpeed the Beast, wale ni global content creator. IShowSpeed anafanya jambo Marekani lina trend China. Na anazunguka dunia nzima kufanya promo ya mambo yake, kuzunguka dunia kuitambua, na anafahamika. Wale wako global. International manake kimataifa. Kimataifa tumia hata neno, hata bila kukuelezea ni technical way, tumia neno tu la Kiswahili la mtaani. Kimataifa. Ni sawa sana mtu akwambie hapa Tanzania kimikoa. Yaani wewe unafahamika kimikoa. Maana yake nje hujavuka. Unaelewa? So kimataifa ni muunganiko wa ki alafu mataifa. Maana yake unafahamika kwenye baadhi ya mataifa. Msanii gani? Sisi wenyewe tuna ushahidi. Bongo bado hatuna msanii ambaye ana guarantee anaweza kufika Algeria, Morocco, Misri pale akapiga show, kaandaa show. Sisi bado hatuna msanii ambaye ana uwezo wa kufanya show Afrika nzima, mataifa yote akaitika. Bado kuna taifa ambalo bado tuna wasiwasi, kwa mfano mataifa ya Uarabuni. Bado hatuna uhakika, je, mtu akiandaa show anaweza akajaza sehemu hizo? Sasa global artist, yani utumii stress brother. Leo hii Drake atangaze show Morocco, Drake atangaze show Egypt, Beyonce, ushanielewa, Chris Brown, Kanye. Angalia juzi tamasha la Wireless, wamecancel tamasha la Wireless London, Uingereza, kwa sababu ya Kanye amezuiliwa kuingia Uingereza.
Angalia impact yake. Yaani msanii mmoja anaondolewa, lakini tamasha wana cancel kwa sababu walikuwa ni headliner, si ndio? Not bad. So maana yake ukizungumzia global artist, yani unazungumzia stage kubwa sana ya kimuziki, ambapo sisi bado tuko kwenye stage ya kimataifa. Hatujafika stage ya kuwa global artist. Global artist maana yake ni kwamba kuwa na ushawishi mkubwa duniani. Una uwezo wa kuanzisha fashion fulani, dunia nzima ikaifuata. Athari yako ni kubwa kwenye jamii. Umeshanielewa? Chris Brown anaweza kaja na style fulani, mtindo wa kuimba, watu wote wakaadapt. Kanye anaweza kaja na mtindo wa kuimba, wa kurap, dunia ikaadapt. Watu wangapi wameadapt style ya Kanye West ya kuvaa yale mamaski? Watu wangapi wameadapt viatu vya Kanye West? Umeshanielewa? So maana yake ukiwa global una uwezo wa kufanya kitu dunia nzima ikareact kuhusiana na jambo lako. Unatoa wimbo, dunia nzima ina react. Unafanya jambo, dunia nzima ina react. Kanye kazuiliwa tamasha la Wales ambalo linafanyika UK, lakini katrendi dunia nzima. Sio ndio global? Msanii wetu anafanya jambo hapa ili lifike nje, lifike Kenya na Uganda, lazima apambane sana kwenye promo. Siwezi kumdogosha msanii yoyote, ila lazima tuzungumze ukweli ili hata yeye ajue yuko kwenye stage gani. Global ni mbali sana. Global unataja kina Beyonce, unataja kina Kanye West, wale ndio wasanii wako global. Sisi bado tuko kimataifa, tunafahamika kwenye baadhi ya mataifa, hatujafika kwenye stage ya kufahamika dunia nzima. Msanii global hahangaiki na promo, anatoa wimbo dunia nzima na react. Sisi bado tuko kwenye stage ya kufanya promo. Msanii anatoa ngoma ila anadili na promo local ndani, anahangaika na content creator ndani. Msanii wa kimataifa, kwa mfano leo Davido akitoa ngoma Tanzania, tutajua kama Davido akatoa ngoma bila kufanya promo. Wizkid atoe ngoma Tanzania, tutajua kwamba Wizkid katoa ngoma. Burna Boy atoe ngoma Tanzania, tutajua kwamba Burna Boy katoa ngoma bila kutumia nguvu yoyote. Sasa sisi ili wenzetu wajue kwamba tumetoa ngoma, mpaka tufanye promo, mpaka tuende kwenye mataifa yao tufanye show. Umeelewa? Mara ya mwisho Wizkid kuja kufanya show Tanzania ni lini? Lakini anatoa ngoma tunaisikiliza. South Gidi hiyo hapo. Amane Constant kila siku inachezwa mtaani. So umeshanielewa vizuri. So kuwa global maana yake ni kwamba unaweza ukatoa wimbo, dunia nzima ikatambua wimbo wako, sio mpaka mataifa baadhi. Wewe kama unasikika kwenye baadhi ya mataifa, maana yake wewe still bado uko international. Yaani msanii wa global ana uwezo wa achana, yani nimekutajia, najaribu kukusimulia kwenye lugha ya mtaani. Sitaki kukutajia kwenye mafanikio. Si tuzo, tuzo ni watu wengi wamebeba tuzo na wengine hawako global. Ushanielewa? Si namba, watu wengi wana numbers na hawako global. Umeshanielewa vizuri? Matamasha. Global ni kutambulika, kuwa recognized worldwide. Unaweza kuita show Thailand au Thailand, Ufilipino, mataifa ya ndani ndani kule, Azerbaijan, ndani ndani Poland, mataifa ambayo hata hayafahamiki, Urusi. Yaani unaweza kufanya hata Russia, unaenda kufanya show na watu wanajaa kwenye show. Yo, that is global bro. So sisi tuko kwenye stage ya kimataifa. Diamond anatafuta stage, akiongeza nguvu hapa alipo. Diamond ana nafasi kubwa sana ya kuwa global artist. Ana nafasi kubwa sana, ila still yuko kimataifa. Sifanyi kitu kwa ushabiki, nazungumza uhalisia. Umeshanielewa? Nazungumza uhalisia. Msanii pekee ambaye tuna matumaini ya kwenda global ni Diamond, kwa sababu yuko kwenye stage kubwa sana ya kimataifa. Kimataifa anategemea na ngoma, unatoa ngoma dunia nzima ina react. Kuwa na consistency ya kutoa ngoma kubwa. So unatoa ngoma moja unapotea. Ngoma yako ukitoa dunia nzima inaweza kureact. Huyo msanii yuko global, au sio? So nilitaka nizungumzie kidogo hiyo kwa sababu ni comment ya shabiki na ni kitu kizuri kujibu. Na mimi niko kwa ajili ya kuelezea, kutoa elimu. Kitu ambacho hakiko sawa tunaeleweshana tu, au sio? Kwa hiyo nilitaka nifafanue maana ya global na international artist. Kama kutakuwa na issue nyingine nitarudi tena kuzungumza. Nipo kwa ajili yenu. Kama kuna jambo lingine nitarudi kuzungumza again. Good morning.